Senate walifanya vizuri kwa maana magovernors wanatumia madeputies wakati wanachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa wanawaondoa, wanakula peke yao.
Badala ya MCAs kufanya oversight, MCAs wakaenda as far as kuimpeach our deputy governor kwa sababu wamesema ukweli, pesa ya wananchi wanaibwa.
Ndizo hisia za Wakenya kutoka kaunti ya Siaya kuhusu kuponea kwa naibu gavana wao William Oduol kubanduliwa na maseneta hiyo jana, licha ya ripoti ya seneti kupendekeza abanduliwe.
Vile wale ni wengi walichukua hiyo nafasi ya kurudisha Oduol kwa kazi, na sisi tunasema ya kwamba Oduol alifaa akwe impeach bila the 11th committee alirecommend, kwa sababu alipatikana na hatia.
Imedhihirishwa kwamba hakika hii serikali ya UDA iko na njama mbaya sana ya kudhulumisha macounties.
Hali iwe ilivyo, kwa viongozi wa upinzani, hatua hiyo ni dalili mbaya ya uhuru wa taasisi mbalimbali humu nchini, hususan bunge la taifa na lile la seneti, ambako wingi wa idadi unazidi ukweli na busara.
Huko kwa bunge ya Senate wametuletea jamaa wengine hata hawaelewi kazi ya seneta ni nini. Huyu mtu hama seneta wa UDA, hata Ruto akapiga simu leo aseme ua mama yako, anaua tu, ati nimepewa amri.
We are the watchmen of the people. We cannot compromise ourselves.
Rais William Ruto kwa mara nyingine akijipata katikati ya lawama, kwani ni hivi majuzi tu ambapo ubabe huo wa idadi ulisababisha kupasishwa kwa mswada wenye utata wa kifedha wa 2023 aliofanya sheria kwa kutia saini.
We'll embark on a mass signature collection to signal the withdrawal of our sovereignty from officials of this illegitimate regime, including Mr. William Ruto and all elected leaders who supported the Finance Bill 2023.
Sasa viongozi hao wametangaza makabiliano makali dhidi ya wasaliti wanaoshirikiana na Kenya Kwanza kutoka upande wa Azimio.
Sisi tunakuja na alternatives, tunakuja na mipango, tunakuja na kizungu, wao wanakuja na numbers. Wao wanakuja na numbers. Kwa bunge tukisema wacha tu debate hii mswada, wanasema hapana, sisi tunataka tu tupige kura tuende nyumbani.
Yote tisa kwa wenyeji wa Siaya ni wito kwa viongozi wao kushirikiana kwa faida yao.
Ya kwamba wakati walikuwa wana kampeni, kila mtu alikuwa na manifesto ya kusema na kila mtu alikuwa anaahidi wananchi watafanya kazi.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.